Kwenye upande wa vivuko, sasa hivi tunavyo vivuko vingi ambavyo viko kwenye matengenezo, lakini pia ukienda Mwanza, karakana ya Songoro imejaa vivuko vipya ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi kuhudumia wananchi mahali ambapo panahitaji kuwa na vivuko. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam, Magogoni Kigamboni, cha kwanza ningependa kuwatoa wasiwasi wananchi wa Dar es Salaam pamoja na Kigamboni. Taharuki ambayo imetengenezwa, hakuwa na sababu ya kutengeneza hii taharuki, lakini sisi tunaofahamu yapo masilahi binafsi nyuma ya utengenezaji wa hii taharuki. Lakini ningependa kuwaomba wananchi wa Kigamboni pamoja na wana Dar es Salaam waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa na subira. Sisi tumejipanga vizuri. Mimi nimeendesha vikao ambavyo nimewaita upande wa Azam Marine na kuwakutanisha na TEMESA ili waweze kukaa na kujadiliana namna bora ya kuboresha huduma ya vivuko ya Magogoni Kigamboni. Sasa kuna watu nyuma ya pazia wanataka kuleta shinikizo kwa masilahi yao, lakini ningependa niwathibitishie wana Dar es Salaam, wana Kigamboni, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaboresha vivuko na tutatoa option, yani abiria anakuwa na menu. Ukitaka kutumia kivuko cha TEMESA sawa, ukitaka kwenda zile sea taxi za Azam muda mchache umevuka, kwa sababu zile ni ndogo, sio kama kivuko kikubwa ambacho unasubiri kupakia magari abiria ili muweze kuondoka pamoja. Kwa wananchi Dar es Salaam kuelekea Kigamboni na Kigamboni kuja Dar es Salaam watakuwa na menyu ya kuchagua, ninataka niende na sea taxi au nivuke kwa TEMESA. Shida ya wanakigamboni sio MV Magogoni. Shida ya wanakigamboni ni huduma bora ya vivuko. Na hicho ndicho tunajipanga nacho, na kuanzia mwezi Agosti mkakati huu ambao nimewaambia utakuwa tayari uko katika hatua za utekelezaji. Lakini wapo watu ambao wanataka yani kushinikiza ili utaratibu na mwelekeo uende kwa wao wanavyotaka. Sisi hatuendi hivyo. Mimi nadhani nikiwataja nitawapa umaarufu.